Si tatizo kubwa sana hapo, kwa sababu tafsiri tu Abu Hanifa ataingiza kwenye naskhi bila shaka yote, kwa sababu yeye ndo maana yake ile naskhi. Jamhuri wataingiza kwenye takhsisi, hawataingiza kwenye nini? Kwenye naskhi. Ngoja nikwambie, kwa sababu albusaqu fil masjidi khatia, kutema mate msikitini ni kosa. Wa kafaratu adafnua, na kafara yake ni nini? Kufukia. Huo maana huo ulikuwa ni msikiti ambao haujasakafiwa wala hauna mazulia wala majamvi, umenifahamu? Na ile hadithi alikuja jaa arabiyun fabala fi taifati min almasjid, lilikuja jitu moja bedui la majangwani likenda likajisaidia haja ndogo kwenye kipenu cha msikiti kule pembeni, kama kule kona, lakini nyuma kule fya fahama sahabatu an yaqau alayhi, masahaba wakakusudia kumvamia wampiga, ana adabu huyo anakojoa msikitini. Fanahahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akawakataza yeye, subiri subiri, atakuja kutapakaza mkojo kote mkimfuata, atakimbia chururu, itabidi sasa uende zaidi ya pale, wacheni amalize. Kumaliza akamwita njoo, akaambia hapa msikitini sio banda hili la kufuga ngamia kama ni mabanda yako, usikojoe pale. Alafu akaamrisha kiletwe kidoo. Zamani walikuwa wanatengeneza kama kinu, kinu hasa hichi cha mti cha mtende au nini, alafu kina kamba hivi ndio mkono wake, cha maji, mwagieni pale. Akamwagiwa pale maji, mkojo ukaenda zake chini. Akamkataza, akamwambia msikitini usifanye. Leo angekuja bedui akakojoa hapa, tungelazimika kufanya nini? Tungemwaga maji. Kumwaga maji si ndio ueneza zaidi ukaja zake huku. Kwa hivyo suala liko wapi? Huo msikiti wenyewe ulikuwa hujasakafiwa, ulikuwa banda. Kwa hivyo akimwagiwa maji ule mkojo utafanyaje? Utakwenda chini. Kwa hiyo tunachosema sasa si swala kufutwa, mazingira yamebadilika. Ndio maana ninasema fatwa ya kuingia na kiatu msikitini si msikiti huu. Kama kiatu chako kimekanyaga mavi ya paka au mavi ya kuku na maesi yaliyomo humu, si utazidi kueneza harufu? Na halafu hapa chini si ukishakanyaga patakuwaje sasa? Si ndio utaitia najisi? Hizo zama za kuingia na kiatu msikitini zilikuwa misikiti ni mabanda. Kama unataka kurudi nyuma tufuate sunna ya Mtume ya kuvaa kiatu, basi rudisha kwanza msikiti wa mabanda, tufuate hiyo sunna safi kabisa, alafu ingia na viatu vyako. Lakini wewe msikiti unatengeneza mazulia na maesi, alafu unataka kuingia na viatu. Nyumbani kwako ukifika tu kizingitini unavua viatu, hutaki viingie. Na akiingia mtu na viatu, mimi siku moja nasema nitamfanyia uhuni mtu makusudi, nitaingia na viatu vimekanyaga mavi ya paka kwa makusudi, hapo niingie ukumbini kwake. Akisema naambia hapa pana heshima zaidi kuliko nyumba ya Mungu uliotoa fatwa kwamba tuingie na viatu. Wassalamu alaikum warahmatullahi.